Jambo la kwanza nitakaloanza nalo as a introduction, ninataka kusema ya kwamba nitaanzia na jambo la kusema ni vyema kumshukuru Mungu aliye juu sana, aliye mkuu, aliyetenda mambo makubwa juu ya maisha yako, kwa sababu ya yale mambo umeyaona na ukayashuhudia. Bwana asifiwe sana. Ni vizuri kuweza kuwa mtu ambaye anaweza appreciate for what God has done in your life. Bwana apewe sifa. Wakati wote unapomshukuru Mungu and when you appreciate for what he has done, anakuja tena na kufanyia mengine makubwa. Bwana atukuzwe. We really appreciate kwa sababu ya kutupa neema ya kuwa katika nyumba yake. Haleluya. Na leo hii tumepewa ile neema ya Mungu ya kuweza kusimama hapa ama kuweza kuhudhuria ibada ya leo tuweze kumwabudu. Haleluya. Lakini kuna jambo moja ambalo ningependa tuweze kuliangazia sana na tuweze kuikumbuka ya kwamba ambayo Yesu aliweza kunena in the book of Mark chapter 3 verse 27. Bwana asifiwe sana. So injili yetu ya leo itaweza kuwa katika Marko 3 mstari wa 27. Ni neno ambalo kila mmoja wetu amelisikia, lakini naomba Roho Mungu atupatie tafsiri mpya na ufunuo mpya. Bwana apewe sifa. Haleluya. Katika Mark chapter 3 verse 27, the Bible say, hakuna mtu yeyote awezaye kuingia kwenye nyumba ya mtu mwenye nguvu na kuteka nyara mali zake, asipofunga kwanza ule mwenye nguvu, ndipo ataweza kuteka nyara mali yake. Haleluya. Yesu alikuwa anawaambia huwezi kuingia kwa mji na uweze kuchukua vitu katika ule mji pasipokuwa umefunga ule aliye mlinzi katika ule mji. Bwana asifiwe sana. Maana ule ambaye anachunga ule mji, usipoenda umuondoe pale, hauwezi chukua ile vitu viko katika ule mji. Bwana apewe sifa. Haleluya. Alitaka waelewe ya kwamba kuna roho zinafanya kazi katika mikoa ama katika vijiji ama katika mahali ambapo unakaa. Kwa hivyo kuingia mahali does not mean you will be blessed in that place. Haleluya. Na ndio wewe uweze kubarikiwa mahali ambapo umeingia, maana watu wengi tunateseka kwa sababu ya zile sheria ambazo ziko katika mikoa tofauti tofauti. Haleluya. Ama katika vijiji tofauti tofauti. Unaweza kuwa mahali.